Katika kipindi cha technical analysis na siku ya leo tarehe 29 mwezi wa 8 2023. Kama kawaida tunaenda kufanya analysis ya pair yetu ya Eurusd. Kama kawaida kwenye analysis huwa tunaanza kwa kuangalia time frame kubwa kwa ajili ya kupata trend ya soko. Tukiangalia time frame kubwa, time frame ya one day, utaona bado ilikuwa inazidi kushuka, bado kwenye down trend. Japokuwa hapa tayari imeshavunja ile support yetu, lakini bado haijaonyesha ishara yoyote ya kufanya reversal. Kwa hiyo kuna uwezekano chart ikaendelea kushuka kwa siku ya leo. Kwa hiyo wanao trade siku ya leo, chart itakuwa inashuka. Ili iweze kupanda lazima ije tuchoree pattern hapa chini. Ikichora pattern ndio itabadilisha mwelekeo, lakini kwa leo itakuwa inashuka. Tukuja kwenye time frame ya 4 hour kwa ajili ya kutafuta entry, inaonekana bado chart iko chini. Ukiangalia trend yake, ngoja nikuchoree uone, utaona trend bado graph inafanyaje? Graph bado inashuka chini. Kwa hiyo chart bado inaendelea kushuka chini kwenye time frame ndogo ambayo tunatafuta entry. Na kama bado inaendelea kushuka chini, tafsiri yake ni kwamba tunapoenda kwenye time frame ndogo tunaenda kuangalia entry ya kuingia sokoni, sehemu pa kuingia sokoni. Hapa tutaenda kwenye time frame ya 1 hour ambayo tutaitumia leo kuingia sokoni. Kwenye time frame ya 1 hour tutatumia vitu vitatu. Kwanza tutatumia zile key level, support na resistance na zone ambayo tumeichora. Na pia tutaangalia kitu kingine, pattern. Kwa leo tutatoa signal kwa kuangalia hivyo vitu vitatu. Kuna pattern zimetokea, pia trending line ambazo ni zone zetu tumezichora, support na resistance. Ukiangalia kwa muonekano wa kwanza kabisa, hii hapa juu ni zone yetu ambayo tuliichora muda mrefu. Zone ya pili inakuja inapita mstari huu hapa. Sasa hivi ni zone ya tatu ambayo iko mita hii hapa. Hiyo ni zone ya tatu ambayo chati toka jana imeshindwa kabisa kuvuka zone hii, yaani inashindwa kupanda na inashindwa kushuka, huenda leo ikashuka zaidi. Lakini kitu kingine tutakachokiangalia leo kwenye kuweka oda zetu hizi, tutaangalia moving average. Wakati mwingine moving average huwa ina act kama resistance yetu, na hapa ukiangalia utaona pamechorwa pattern kwenye moving average kabisa. Pana pattern hiyo hapo kwenye moving average, pana engulfing imetokea vizuri kabisa na ikafuatiwa na candlestick ya bearish nzuri. Tafsiri hiyo inatuonyesha kwamba tunatakiwa tuingie sokoni muda huu. Kwa hiyo utaingia sokoni, take profit yako ya kwanza itakuwa ni level hii hapa. Na take profit ya awamu ya pili au namba mbili utakuwa una account kwa pips 25 25 au 30. Kwa hiyo take profit ya kwanza itakaa kwenye level hii hapa ambayo ilikuwa ni support yetu. Hapo utaweka take profit ya kwanza. Kwa sasa hivi kwa pair ya Eurusd unatakiwa uingie sokoni na ufanye maamuzi ya kuseli. Maamuzi haya ya kuseli utatakiwa stop loss yako iwe kwenye pips 25 ambayo itakuwa ni juu ya moving average. Usisahau kuweka stop loss tafadhali, kwa sababu kwenye soko la forex wakati mwingine panatokea news ambazo zinakuwa zinabadilisha mwelekeo wa soko. Kwa hiyo kutrade na stop loss ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo stop loss yako leo inatakiwa ikae kwenye pips 25 au 30, isizidi zaidi ya hapo, na utumie lot size nzuri kulingana na mtaji wako. Leo hiyo ni kwa pair ya Eurusd. Fursa ni hiyo ya kuseli, pattern imeshatoka vizuri na pia iko chini ya moving average, nimegusa moving average vizuri na pattern imejichora kwenye moving average. Kwa hiyo tunaweza tukaingia sokoni na tukatengeneza profit. Karibu. Na kwa wale ambao wanahitaji group letu ile la signal, bado group lipo. Gharama za kujiunga kwenye group ni 2500 kwa wiki.